Kongamano hili limekuwa na tija kubwa sana kwetu sisi kwa sababu limetuleta pamoja sisi watekelezaji wa sera, maana sisi ndo tunaotoa huduma, tunamlisha yule mlaji wa mwisho. Imetukutanisha pamoja na watunga sera ambao wametoka kwenye wizara mbalimbali, lakini pia imetukutanisha na watu ambao wanatoka kwenye taasisi za elimu ya vyuo vya kati na elimu za juu. Kwa hiyo kwa pamoja tumepata nafasi ya kukaa chini na kujadiliana mambo ambayo tunatakiwa tusukume gurudumu kwa pamoja. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kushare experience katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ambayo inaisha 2025, lakini pia watu wamepata fursa ya kuchangia experience ambazo wamekutana nazo katika utekelezaji wa mambo mbalimbali ya kisera kwa yanayohusisha na utoaji wa huduma za jamii.
Mafunzo yamekuwa ya muhimu sana kwetu, pamoja na kutuleta pamoja, kujumuika pamoja kama na mpango, lakini yatatusaidia sana katika utendaji wetu wa kazi kuanzia hapa na kuendelea mbele. Tunayo imani kubwa na tume yetu na tunayo imani kubwa na serikali yetu kwamba imekuwa ni wakati mzuri sasa wa kuweka vizuri hili swala zima la mipango katika ofisi zetu na katika taasisi zetu.
Nikiwa kama mwanataaluma ya mipango nimejifunza mbinu mbalimbali za upangaji na maendeleo katika nchi yetu. Katika kongamano hili pia tumeweza kuona mwelekeo wa serikali katika masuala yote ya kupunguza umaskini na kukuza uchumi, pia na mpango wa serikali katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya 2025 ambao ni maisha bora na mazuri kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tukiwa kama watekelezaji katika ngazi za chini, itatusaidia kuweza kuwawezesha jamii iliyoko chini huko katika grassroots katika kuweza kuibua vipaumbele vyao mbalimbali ili kuweza kujikwamua na hali ya umaskini.
Kongamano hili limetuwezesha, linatuonyesha mwelekeo jinsi gani nchi yetu tunapotaka iende kama nchi ya ahadi, sisi wenyewe wa Tanzania kwa kujengea uwezo sisi wenyewe.
Tujaribu kufanya ushirikishaji tunapoandaa mipango yetu ya maendeleo. Ni vizuri, na swala la TEHAMA limezungumzwa hapa kwa kina, ni muhimu na linarahisisha mambo mengi katika utekelezaji wa shughuli za serikali. Lakini pia swala la kutumia takwimu hasa ambazo zinatolewa na NBS ni la muhimu sana, kwa sababu bila takwimu huwezi kujua mahitaji ya nchi kwa ujumla wake.
Kutokana na mada zilizoelekezwa hapa, tumeona ni namna gani ambavyo tunaweza tukapanga mipango yetu kwa kutumia hii climate change. Yani kwetu inakuwa kama ni fursa ambayo itatuwezesha kuendelea mbele na kufikia uchumi ambao utakuwa yani uchumi ambao utatutangaza Tanzania zaidi na zaidi.
Binafsi naanza kuona mwanga wa taifa kwa ujumla, kwa maana kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye usimamizi na ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Ni mwanzo mzuri, tumepata mada mbalimbali ambazo zinakwenda kutujenga, lakini zinalenga kitu kimoja, kuhakikisha kwamba taifa linafika pale ambapo serikali na Watanzania wengi wanatamani ifike.